Mbona unagonga kama nyumbani kwako vipi?
Samahani. Shikamoo Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni raia wa kijiji chako mwema. Nikiona taarifa mbaya ni lazima nifike nikwambie mheshimiwa wangu.
Sikiza kwambie, masuala ya ofisini peleka ofisini. Masuala ya nyumbani yalete hapa nyumbani, lakini sitaki kuchanganya vitu kati ya vya ofisini na nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwangu, sitaki kabisa kuchanganya hivyo vitu.
Kabla sijasema mheshimiwa, maana ili naenda kusema ni zito. Unaweza ukanipata chochote kitu tu.
Unasikia? Katika vitu nachukia katika maisha yangu, nachukia umbea. Yaani iko kitu sikitaki kabisa. Sema kilichokuleta, kama una nenda zako.
Nitakwambia, lakini utanifikiria basi mheshimiwa. Mheshimiwa, hapa kijijini kuna kijana anasumbua sana. Yaani kila ukipita pita hivi kijana yule anamkuta tu, yule kijana anatunyima amani. Lakini kacheza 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 pote, mwisho wa mwisho kaamua kucheza hadi kwa mke wako. Mheshimiwa, mimi imeniuma, macho yangu nimemwangalia yule kijana kambambia mke wako hivi. Imeniuma, nikasema huyu anamzalisha kwa nini anamzalisha mke wa mwenyekiti wetu? Mheshimiwa, mimi imeniuma sana. Wewe kama mwenyekiti nimekuletea hizi taarifa uone ni hatua gani utachukua.
Mke wangu mimi?
Katika hiki kijiji mheshimiwa, wewe tu ndio una mwanamke mzuri. Mke wako mimi namjua na nimemuona.
Hapana, utakuwa umemchanganya. Mke wangu mimi hawezi kufanya hivyo vitu.
Mheshimiwa, macho yangu yanaona.
Hata kama hakuona mimi vivyo naona. Mimi mke wangu hawezi kufanya hivyo. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sipendi umbea na sitaki umbea katika maisha yangu. Hiyo narudia tena. Hiyo ndio slogan yangu. Toka nikirudi hapa nitatoa ubongo wako kwa bastola yangu. Sawa?
Aloba mdogo. Kwema tu sijui huko. Mna matatizo? Unasema? Bibi, kwani umeondoka bibi? Bibi umeniacha bibi. Bibi kwani usinisubirie mimi nije? Mimi nakumbuka malezi yako bibi. Mimi nimeumbuka, mimi nimeumbuka bibi. Nani atakayenieleza maneno mazuri mimi nikija nyumbani? Bibi yangu, kwa nini umeondoka bila kukuaga? Mimi ndo umeenda bibi. Mimi kwa nini umeondoka mapema hivi bado nakuhitaji mimi? Nikija kijijini nani atanipokea mimi nikija nyumbani mimi? Nakumbuka malezi yako mimi bibi yangu. Mimi umeniumbua mimi. Umeniumbua bibi, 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 bibi. Bibi, kwa nini umekufa mapema? Kwa nini umekufa mimi bado nakuhitaji?
Naam.
Mbona hukunitafuta sasa?
Nilikutafuta, sema si unajua uko network inasumbua sana. Ndio maana hukunipata. Ila sio kama sikukutafuta, nilikutafuta vizuri tu.
Unajua shemeji, mimi nakuelewa sana.
Unajua mimi shemeji yako, lakini hivi muogopi Pateli kweli?
Pateli wa nini sasa? Cha mtu ulio na mtu, chuma ulio na kutu. Sichoelewa ni nini sasa hapo shemeji.
Nasma! Unafanya nini hapa? Vipi tena ndugu yangu? Vipi tena hapa?
We Salome. Salome. Kuna shida gani?
Bibi hatunaye tena. Bibi yangu amefariki Mungu.
Sasa bibi kufa ndo chanzo cha wewe kulia tu. Unashindwa kuona mmeo nimerudi. Unashindwa hata kunipa salamu na kalia kulia tu.
Hamna mume wangu. Unajua naumia sana. Natamani hata ningekuwepo at least. Angenipata neno la mwisho. Lakini bibi yangu amekufa bila kumuona. Ndicho kinaniuma.
Kwa hiyo unaweza kuirudisha roho yake au?
Mume wangu, ina maana wewe huna hata huruma bibi, si ndio? Kumbuka mimi yule ndo bibi yangu ambaye amenilea eti. Amenilea mpaka unakuja kunioa, umenitoa mikononi mwake. Kwani silie labda? Kwa nini silie? Au amefurahi sana bibi yangu mikufa? Hayo maswali unaoniuliza, kama ningeweza na imani ningeirudisha roho yake, lakini siwezi tena. Nafikiria nitaenda kumzikaje bibi yangu, ingawa hata akiba ndani sina mume wangu.
Yaani kelele zote kumbe unasubiri kuja kuniambia masuala ya upuuzi. Eti nataka kwenda msibani. Wewe unaweza kuchimba kaburi? Unaweza kubeba jeneza wewe? Mbona kama unaikosa nidhamu tu, unashindwa kutambua mimi ni mume wako.
Hivi mume wangu, unakisikia unachokiongea? Mume wangu, ni yule bibi yangu ate. Kwa nini siende kushuhudia bibi yangu wakati anazikwa?
Sasa hata mimi nikiwa na uchungu nafikiri ni kitu gani ambacho utakisaidia? Nauli tu hauna. Je, ukienda huko msibani si unaenda kula ugali wa watu? Huo ni unafiki. Mara ya mwisho umewasiliana na bibi yako lini? Kupigiwa simu tu vimachozi vishaanza kukutoka toka tu. Nisikilize, nina njaa. Alafu nilikotoka huko nimevurugwa. Kaniandalie chakula.
Chakula kipo ndani tayari.
Kwa hiyo nijiandalie mimi. Ndio kitu ambacho nakiimaanisha, sivyo?
Sawa.
Wewe una hela? Sitaki ujinga ujinga hapa. Muone.
Aliyekufa kafa.
Baba msafi vipi? Eh? Mbona unifuatafuata nyuma muda wote, unifuatilia fuatilia nyuma kama maumbo ya sokoni eh? Kitu gani? Wewe usitaka namba umepata? Miamala isomi, simu haziiti, afu unanifuatilia fuatilia nyuma kama mpumbavu wewe vipi? Sikiliza familia, hii ni dakika za mwisho nitakuja nikuzingue, sawa? Mimi sio mademu wako wale, sawa? Shavuruga muda tu, akili yangu mimi haisomi. Saa 2 kasoro dakika 2, umenielewa? Wewe kama unataka kuishi na mimi, fuatilia miamala, zingatia miamala, uwe mwanaume kamili, sio kunifuatafuata nyuma kama mpumbavu. Sikia, nitakuja kuzingua, sawa? Hiyo 52 chekelea maovu, wewe vipi?
Pateli,
Naam bibi.
unaumwa?
Ah, sina shida yoyote. Kuna watu tu kazini kwetu huko tumezinguana. Tumezinguana afu bosi mwenyewe hataki kutupatia mshahara mpaka leo. Jumamosi ya pili inapita hivi.
Semi ulivyokaa hivyo unainama hivyo nikajua unanisubiri tuondoke shamba.
Twende shamba?
Ndio maana nakwambia Pateli, kila siku ishi vizuri na rafiki zako na uwaheshimu mabosi kazini. Si unaona shida hiyo? Lakini haina shida, mambo yatakaa vizuri, utapewa pesa yako.
Ah, ngoja tuone kama nitazipata hizo pesa. Niletee maembe basi bibi.
Haya, nitakuletea.